Naam, tulishia hapa. Keti huyu hapa anamfuata Jude ofisini, anamwambia kuwa hataki amuoe dada yake yule Oma. Jude alibaki na maswali, mbona hajamwambia Oma swala la ndoa? Au Oma kajiongeza? Basi akasema acha tuone mambo yatakuwaje. Siku kadhaa mbele, Jude aliomba dinner date na bibie Oma na mambo yakawa kama hivi, maneno mengi sana kwa mwamba hapa. Yote kwa yote ni jambo la pete tu hapa ndo lilikuwa kubwa. Bibi Oma alishangaa ile surprise na akakubali kupokea pete ya uchumba. Sasa rasmi waianze safari. Oma huyo hapa nyumbani anamkuta Keti, ameona pete pale. Keti hajapenda, anasema unakubali vipi Jude akuvishe pete na baba yake akikukataje? Wewe mbona unawahi kufanya mambo bila familia haijajua chochote? Ah, basi Keti pale anakasirika sana, huku Jude makelele tu yeye. She said yes, she said yes. Mara baba huyu hapa anauliza ni nani huyo unayemuoa? Baba hajui zile taarifa za pete na mipango ya Jude, anashangaa watu wamefikia hatua ya kuoana. Jude kawaacha pale baba na Cindy. Bado baba anataka kujua tu ni binti gani ambaye Jude anataka kumuoa. Basi wakamtuliza huyo binti, utamuona tu. Miezi miwili ilipita, unaambiwa. Jude anasema tumesubiri vya kutosha, ni wakati sasa wa kuonana na mzee, pia akufahamu na wewe. Baada ya hapo tuendelee mbele tu, maana siku zinaenda. Siku ya kumuona baba ilifika. Cindy yupo pale na Oma ndio huyo sasa. Oma alisahau simu ndani, basi akaomba kwenda kuchukua mara moja. Jude huyo hapa naye anafika hapo, wanamsubiri mzee wote. Cindy akaropoka pale kwamba usimwambie Oma kila kitu na kwamba maamuzi yako ya kuoa ni kwa sababu umelazimishwa na baba. Mwambie unamuoa kwa sababu unampenda. Bahati mbaya sana maneno yale Oma ameyasikia. Aisee, inakuwa noma. Anauliza tu nini hiki mnaongea? Kwa hiyo Jude, mimi unipendi, unataka kumfurahisha tu baba yako? Jude alijitetea pale na kupenda Oma, lakini bibi hakuelewa akaondoka. Aisee, nje huku alijaribu lakini haikuwezekana. Basi hata pete aliitupa pale chini. Aisee, ile ilimkata sana Jude. Keti anashangaa, Oma anakuja yupo sawa, anauliza nini kime. Basi Oma akasema Jude hana upendo wa kweli, baba yake anaumwa na akamlazimisha aoe haraka, hata ndoa yeye haitaki. Kwa hiyo hakuna upendo pale. Aisee, ile mbaya sana. Jude huyo hapa amefika na Keti hataki hata kumpa nafasi aonane naye. Aisee, Oma huyo anauliza umefuata nini? Mimi na wewe tumemalizana, sitaki kabisa. Oma hali yake ilikuwa mbaya sana, hana amani kabisa tangu mambo yaende tofauti. Na huku nako Jude bado hawezi kuwa sawa kwa sababu Oma ndiye mwanamke pekee ambaye alikuwa na hisia naye. Jude anashauriana na dada yake kwamba amfuate tena bibie Oma akamwombe msamaha tu warudiane. Huyo hapa tena Jude anakutana na Keti mlangoni, anauliza Oma ndio huyo amefika. Jamaa ilibidi aanze tu kushusha mashairi, lakini baada ya pale Oma kuwa na maneno mengi, alimfungulia mlango tu ili aondoke. Keti huku anauliza anasemaje, kama anaomba msamaha mpe nafasi tena. Basi wakakubaliana hapa Oma aende kuonana na Jude ili aweze kuyamaliza. Jude na familia yake walikuwa tayari hapa kumpokea Oma, baba na Cindy wote wapo hapa. Oma huyu hapa anaingia anamkuta Jude na hapa anasema na jambo la kukwambia. Baba akauliza ndio huyu msichana mwenyewe? Basi bibi Oma anageuka kumwangalia hivi, ni mtu anayefahamiana naye. Jude anamwambia ni baba yangu. Oma anasema huyu shetani ni baba yako? Aisee, pale akasepa zake. Wote wanaulizana pale, baba unafahamu huyu? Baba anasema sifahamu lolote. Jude huyu hapa haraka kwa Oma anamkuta Keti tu, anaambiwa Oma hajafika. Punde Oma naye huyu hapa. Jude yupo pale anashangaa Keti anamuita Oma mama. Anauliza huyu sio dada yako, kumbe ni mama yako? Keti akasema ni mama yangu ndiyo. Oma anasema kuna shetani nimekutana naye huko kanivuruga kweli. Keti haelewi shetani gani. Basi Jude akaomba awaelezee japo kidogo binti yake pale kwa nini anasema baba yake ni shetani. Oma akatoa story kwamba mama yake alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya yule mzee, yani baba yake Jude, na ilitokea aliumwa sana, hivyo hawakuwa na pesa. Wakati ameenda kuomba msaada kazini kwa mama yake, akakutana na bosi ambaye ndiye huyo mzee baba yake na Jude sasa. Basi mzee akampa tu sharti kwamba alale naye ili ampe kiasi cha pesa anachotaka. Oma hakuwa na namna, akakubali, lakini kwa bahati mbaya baada ya kufika hospitali apeleke malipo akakuta mama yake amefariki. Maisha yalienda hovyo na baadaye akajikuta kumbe alipata ujauzito, na hapo ndipo akafukuzwa kwa anti yake. Baada ya hapo alikosa msaada na mzee sasa hataki kusikia chochote kutoka kwa Oma tena. Hivyo basi huyu Keti ni mtoto wa yule mzee ambaye ni baba yake na Jude. Kwa kifupi huyu Oma amezaa na baba wa Jude ambaye ni mpenzi wake, na huyu Keti ni dada mdogo wa Jude. Hayo ndiyo mambo yalivyo. Baada ya pale Jude alirudi nyumbani moto sana, amewaka kwa baba yake. Kwa nini umeharibu maisha ya wasichana wengi we mzee? Kumbe yule binti umelala naye tena ukamtelekeza, na hayo ndo mambo yalikufanya uachane na mama yetu. Mzee wewe kwa nini lakini ujiheshimu? Basi watoto wanampa lawama tu mzee pale. Cindy ilibidi amfuate sasa Keti kule kwa Oma kwa sababu ameshaambiwa ni mtoto wa baba yao. Ndio hawa wanaambizana tu sisi ni ndugu sasa.
Tujivunie na tuachane na yale yaliyotokea. Jude naye alienda tena kuomba msamaha kwa Oma kwamba licha ya kwamba umezaa na baba, mimi nataka kuoa wewe, wewe si ndugu yangu na hukuwa kwenye mahusiano na mzee. Basi maelewano yalianza kurejea tena pale na bibi Oma anamuelewa Jude. Huku sasa yupo na mzee anasema huwezi kumuoa yule binti. Jude anauliza kwa nini? Mzee anasema kwa sababu alilala na baba yako na yule binti yake ni dada yako. Mzee sasa huyu hapa dukani kwa Oma anakutana na Keti, anajitambulisha na kumuulizia mama yake. Oma huyu hapa anauliza umefuata nini hapa? Sitaji hata kukusikia. Mzee hapa alikuja kutubu kwa yote yaliyotokea, kwa sasa waangalie mbele tu, hakuna namna. Msamaha ule uliwagusa sana Oma na Keti. Oma akasema haya nenda. Aise mzee akasema sio tabu, acha niende. Mwisho sasa Oma aliona warudi sawa, mambo tu yaende, na ndio hao wapo kwenye birthday party ya huyu Keti. Muda wa zawadi anafungua bahasha na kukutana na ufunguo, anauliza wa nini? Baba anasema nimekupa nyumba mwanangu. Basi ikawa furaha pale, na mwisho pale tunaona Oma tayari ana ujauzito wa Jude na mwanzo wa maisha mpya ukawa kwao.